Sehemu nyingi, hasa katika mambo ya artists. He had a special place for artists. Mara nyingi aliongea na mimi kuhusu artists. In fact, December, vile nilisema wakati nilienda kwa family, December mwaka huu Ng'eno alinitafuta, na sio kawaida Ng'eno kunitafuta mara tatu nne, lakini safari hii alinitafuta, nafikiri ilifika mara sita, mpaka nikajua there must be a problem. So nikampigia simu, nikarudisha simu yake, akaniambia, "Bwana President, nimepanga sherehe kubwa sana ya artists kule Eldoret, itakuwa na watu zaidi ya 20,000," na ilikuwa ni, I think the function was on a Saturday or thereabout, na siku hiyo ilikuwa Thursday. Sasa akaniambia, hii mkutano kubwa nimepanga na inahitaji pesa shilingi milioni 20, na mimi Ng'eno sina, wewe ndio utatoa hiyo pesa. Sasa nikamwangalia ule Ng'eno nikamwambia, wewe 20 million unanipatia notice ya siku 2, hii pesa itatoka wapi? Akaniambia sio 20 million, ni 30. Mwisho ikabidi nifanye juu chini, na nikaamurisha wizara ya sports wapange na yeye ndio hawa artists washughulikiwe. Na kwa sababu alifanya hiyo kazi ya artist kwa kujitolea, hata kifo chake ametoka akiwa ameenda kusaidia artist kule Endebess. Johana Ng'eno deserves recognition. Na kwa hivyo hiyo mpango alikuwa nayo ya kupanga hawa artists for the next 5 years, tutatoa pesa ya serikali milioni 20 kila mwaka kupanga hiyo kazi Ng'eno alikuwa anafanya. It will be taken over by the ministry responsible for arts, and we are going to support the effort our brother and leader of this constituency, Johana Ng'eno, alifanya.